Ninakubariki na kukutukuza, na milele na milele nitaziimba sifa zako, e Bwana, kwa ajili ya wema na uaminifu wako kwenye maisha yetu. Si kwamba tunafaa sana, wala si kwamba tunastahili sana, ila rehema zako na neema yako ni kuu mno maishani mwetu. Rehema zako ni mpya kila siku inapoitwa leo na inapoitwa asubuhi. Rehema zako e Bwana ni mpya. Asante kwa ajili ya damu yako ya thamani, damu yenye nguvu na uweza, damu inayonena maneno ya amani kinyume na maneno ya uharibifu yaliyonenwa. Baba, tunakushukuru kwa kuwa tungali tuko hai. Hii ni fursa nyingine mbele za uwepo wako Baba, ninaliinua na kulitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya neema hii kubwa uliotupa, ambayo wengine waliitamani, hata wazee wetu wa imani waliitamani neema kama hii, e Bwana, lakini kwa wakati na majira umetuchagua sisi kuwepo, umetuchagua sisi kusimama, umetuchagua sisi kukutumikia. Baba, tunasema asante, tunakubariki na kukuinua Mungu wetu. Asante kwa ajili ya Jumapili nyingine ya leo. Baba, ninasema asante, ni siku ya 11 ya mwezi wa pili, e Bwana. Siku ni hii umeifanya, nasi tunaifurahia, nasi tunaishangilia kwa vile ambavyo Bwana umeendelea kuwa upande wetu, wala hukuruhusu adui aguse maisha yetu. Yesu, ninakuinua na kukutukuza. Tawala ibada ya mchana wa leo, neno lako likafanyike ni amina na ni kweli. Kwa neno lako watoto wako wakaponywe, kwa neno lako watoto wako wakainuliwe, kwa neno lako watoto wako wakafarijiwe, kwa neno lako watoto wako wakafunguliwe kwenye kila kifungo. E Bwana, neno lako ndiyo njia, kweli na uzima. E Bwana, tawala mchana wa leo, nami niliye mcholi wako mchana wa leo ninanyenyekea mbele zako, ninashuka e Bwana, ya kwamba ukapate kuinuliwa, ya kwamba ukapate kunitumia tu kama chombo, nikayanene yaliyo ya kwako kwa utukufu wa jina lako. Yesu, ninaahidi heshima na adhama na mamlaka ni vya kwako. Sitashare utukufu huu na wewe, bali utukufu ukurudie Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Hebu sema tena amen. Sema tena amina. Haleluya. Amen. Praise, mbarikiwe na Bwana Yesu. Asanteni sana kwa namna ambavyo Roho wa Mungu amewatumia kutuhudumia asubuhi ya leo. Nisijue wenzangu, lakini binafsi nimehudumiwa na nimemuona Bwana. Haleluya. Najua masuala ya kiroho haya Bwana yanahitaji tuwe kama watoto wadogo. Biblia inatuambia unapokuwa kama mtoto mdogo, mtoto hana kujaji, mtoto hana kujibishana, mtoto kile unachomwambia anafanya. Haleluya. Kwa hiyo mambo ya kiroho, mambo ya imani yanahitaji tuwe kama watoto wadogo, tusiwe na kujiuliza uliza. Unafanya alafu unamwona Mungu akikupigania. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya waimbaji na kumshukuru Mungu sana kwa ajili yako wewe pia ambao Mungu amekupa neema, amekupa kibali, amekuchagua katika wengi, ameona wewe unafaa kusimama kwa ajili ya hao wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na isitoshe akakupa neema ya kuweza kuwepo leo hemani pake, madhabahuni pake, kuweza kumwabudu, kuweza kusemezana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana pia kwa ajili ya wasikilizaji wetu, watazamaji wetu wanaotufuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii, wana madhabahu ya Enjoying Life, wana Dodoma Christian Fellowship, popote walipo, ambao wamekuwa ni sehemu ya madhabahu hii kwa maombi yao, kwa kutufuatilia kwenye masomo yetu, kwa dhabihu zao. Mungu wa mbinguni aendelee kuwagusa, na ninawakaribisha nyote tushiriki pamoja ibada yetu ya siku ya leo, na ninaamini Mungu wa mbinguni atakwenda kutugusa na kututembelea. Haleluya. Haleluya. Hebu mpigie Bwana Yesu tena makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimefurahi kuwaona Nimefurahishwa pia na shuhuda. Ninaamini Mungu yuko kazini. Haleluya. Hata wewe ambaye leo umekosa neno la ushuhuda, ni imani yangu kwamba wiki ijayo utakuwa na neno la shuhuda. Haleluya. Haleluya. Neno linasema tutamshinda shetani kwa nini? Kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwanakondoo. Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa na ushuhuda ukikaa nayo unajifungia milango zaidi. Na unapokuwa na neno dogo la shukrani mbele za Mungu, Mungu anapata sababu ya kukujaza zaidi. Anaelewa, anajua huyu mtoto ameelewa kwamba hakika si kwa nguvu zake, kwamba haya mambo si kwa jitihada zake. Anatambua kwamba iko neema nyingine, iko nguvu nyingine imeingilia katikati. Kwa hiyo tuwe ni watu wa mioyo ya shukrani. Halo? Kama utakuwa sio mtu wa moyo wa shukrani kwa Mungu, je, kwa mwanadamu mwenzio? Sitakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tuwe na mioyo ya shukrani mbele za Mungu, lakini hakuna kitu ambacho Mungu atafanya kwenye maisha yako ukakubali, ukaridhika, ukakaa nacho. Halo? Sema tu, kwa sababu si wewe Bwana, ni Mungu amefanya. Haleluya. Na Mungu atapendezwa na wewe, na kila siku akiona una hiyo kitu, kila siku tutakuona ukiwa una shuhuda. Kila siku Jumapili mpaka watu watasema, jamani, huyu mbona kila siku mwenzetu anajibiwa, mwenzetu anatembelewa. Ni ule moyo wa ndani, kwa sababu ya lile neno kwamba tutamshinda adui. Adui anaogopa akisikia shuhuda kama hivi, anaogopa akisikia watu nini Mungu amefanya, anaogopa, anatetemeka. Haleluya, haleluya. Wanawake peke yao, haleluya. Bila wanawake
Hakuna uzao.
hakuna uzao.
Bila wanawake.
Mbona wanawake wengine mmekaa, ina maana mjaelewa? Bila wanawake
Hakuna uzao.
hakuna uzao.
Bila wanawake.
Haleluya. Namna hiyo Bwana inapendeza.
Amen.
Sisi ndo sababu, mtake msitake, lakini sisi ndo sababu ya uzao.
Amen.
Haleluya. Vita iliyokuwepo huko nyuma kati ya kuku na yai, nani ameanza? Mwingine kuku, mwingine yai. Hiyo vita haiishagi, si ndio? Na ni kabla ya mwanamume na mwanamke, nani ameanza? Mwanamume akazaa mwenyewe.
Akatolewa ubavu.
Alianza mwanamke akazaa mwanamume. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Alafu kwa huyo vyote vikafanyika. Na aliposema kwa habari, akamweka Adamu, akamtoa Eva, akamwambia Eva, kaongezekeni. Haleluya. Kwa utungu utazaa, mkaongezeke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ukiwa na neno ambaye ni Mungu, uzao ni lazima, maongezeko ni lazima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru na hao wanawake jamani. Tumekuwa na ibada nzuri sana ya maombi ya wanawake usiku wa Ijumaa. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Sio wanawake pekee yao, wanaume wampigie Yesu makofi. Wewe mpigie tu Mungu makofi kwa ajili ya wanawake. Wakati mwingine haya maombi jamani, naweza mkashindwa kuelewa, ndio yanawaepusha epusha na vitu vingine huko. Haleluya. Kuna watu fulani tu wameamua kuomba, wameamua kujidhabihu, wameamua kukesha madhabahuni kwa ajili tu ya Bwana, kwa ajili ya watu wa Bwana, wakiwataja usiku na mchana ili ya kwamba Mungu akaendelee kuonekana kwenye maisha yenu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu wanawake, na ninawapenda. Mungu aendelee kuwapa moyo huo huo. Hamtapungukiwa bali mtazidi kuwa watu wa tofauti. Haleluya. Biblia inasema tumpate wapi mwanamke aombolezaye? Wanawake waombolezao ni nadra. Hilo eneo si kila mtu mwanamke ana hiyo neema, asikudanganye mtu.
Amina.
Haleluya. Isingekuwa ni hivyo, Biblia isingesema na tuwapate wapi. Ni swala la mchakato, sio rahisi. Sio kitu chepesi. Alikuwa ananiambia mtu mmoja, akaniambia mama, ni sio rahisi kuacha usingizi.
Ukatoka tu, yani ukasacrifice masaa yote huko mbele za Mungu kwa ajili ya watu fulani, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya uzao, kwa ajili ya watoto wako. Sio rahisi. Lakini Mungu akikuchagua, amekuchagua, na akikupa hiyo neema basi anakupa kwa ajili ya wengine. Haleluya. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana. Na tukatoka na kauli mbiu, ndio maana nimeweza kuisema, bila mwanamke hakuna uzao, hakuna uzao bila mwanamke. Fire fire Bwana. Haleluya. Wewe mwanamke umeelewa. Sema amen kubwa. Kwa hiyo tutakuwa na neno mchana wa leo la kutuwezesha kusonga mbele pia kwa wiki ambayo tunaiendea na siku zilizoko mbele yetu. Nimekuwa nikiuliza mbele za Bwana kwa habari ya ibada ya leo, nasema nini? Hawa watakatifu wa Mungu niwaambie nini? Lakini ni neno la maarifa kwamba Mungu amezungumza, tuangalie namna tutakavyoweza kudumisha mahusiano yetu na yeye. Namna tunavyoweza kudumisha mahusiano yetu na yeye. Kwa hiyo tutajifunza somo linalosema daima dumisha mahusiano yako na Mungu ili yakusaidie kuacha alama. Ninarudia, somo linasema daima dumisha mahusiano yako wewe na Mungu ili hayo mahusiano na Mungu wako yakusaidie kuacha alama. Halo. Haleluya. Lengo la hili somo ni kwamba tupate kutiwa ufahamu. Neno la msingi liko katika mahusiano. Neno la msingi kwenye hili somo pia lipo katika kuacha alama. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano yatakayoweza kukusaidia kuacha alama kwa ajili ya kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanuni yetu ni ile ile, ninahitaji feedback kutoka kwako. Kwamba ninaposema haleluya unasema amen. Maana bado tunaendelea kuwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo tuangalie neno letu lililotutangulia la kinabii kwa mwaka huu na miaka mingine ijayo ya Mwanzo 26:22. Ukisoma Mwanzo 26 yote ni habari ambazo tumekuwa tunaendelea kuzizungumza na hatuwezi kuacha kuzizungumza, maana kufanikiwa kwetu katika huu mwaka kumejikita katika hiyo Mwanzo 26. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya visima na kwa habari ya kuchimbua visima na kwa habari ya kukutana na maji na kwa habari ya maji kututosheleza. Lakini ukiichambua hiyo Mwanzo utagundua kwamba mpaka Isaka anakuja kuvichimba visima vya baba yake, tayari kulikuwa kuna mahusiano kati ya baba yake Ibrahim pamoja na Mungu. Lakini bado kulikuwa kuna mahusiano mazuri kati ya Isaka na Mungu. Haleluya. Pangekuwa hakuna mahusiano mazuri Ibrahim na Mungu, neno la Mungu lisingesema kwenye Mwanzo 26 ya kwamba anambariki Isaka kwa ajili ya Ibrahimu, kwamba alisikiliza sauti ya Mungu akayatunza maagizo ya Mungu. Ina maana hawa ni watu ambao walikuwa wana agano, hawa ni watu ambao walikuwa wana mahusiano. Halo. Na ndio maana nikasema tunaangalia namna ambavyo tunaweza kuimarisha, kudumisha mahusiano yetu na Mungu. Haya mahusiano yatusaidie kuacha alama kwenye vizazi vyetu. Baraka za Ibrahim hazikubaki kwa Ibrahim, zilikuja kwa Isaka, zikaja kwa Yakobo, zikaufikia ulimwengu mzima, mimi na wewe. Hiki ni kizazi ambacho kiliacha alama, lakini ni alama hizi ambazo leo hii tunabarikiwa, leo hii tunamuona Mungu, tunasema kwa habari ya baba wa imani Ibrahim kwa sababu ya mahusiano yake na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye maisha ya kawaida tumezoea mtu tunapoondokewa na watu wetu, Mtu anapokuwa amekufa, kuna ile ya kusema kuna mtu wa familia ambaye atatoa historia ya marehemu, si ndio? Si ndio? Historia ya marehemu haijaandikwa ile siku marehemu amefariki. Historia ya marehemu haiandikwi ile siku yule mtu amekufa. Historia ya marehemu inasomwa tu kile kipindi mtu hayupo tena. Lakini historia ya marehemu inaandikwa pindi ambapo anaishi. Halo? Historia yako wewe unaiandika leo ili siku haupo awepo wa kuisoma. Hizo ndo alama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anapokufa anaacha familia inabaki inasoma historia. Historia ya marehemu, sijui alizaliwa, akasoma shule gani, akaenda chuo gani, akafanya kazi miaka miwili, ugonjwa fulani ukamkuta, akaondoka. Ndo alama alizoacha hizo. Labda alizaa, akaacha na watoto wawili, mjukuu mmoja. Historia imeisha. Haleluya. Kwa hiyo ninataka kusema leo yako ina nafasi kubwa ya kujenga historia yako kwa kizazi chako, kwa jamii yako, kuacha alama kwa vizazi vyako. Haleluya. Isaka tunaona baba yake alisikiliza sheria, akafuata kanuni za Mungu, akaacha alama. Na ukirudi nyuma utaona kana kwamba pale Gerari sio siku ya kwanza ya Isaka kwenda Gerari. Gerari alipokuwepo Isaka, baba yake alishakuwepo. Kule Beersheba alipokuja kwenda Isaka, baba yake alishaishi. Ni alama ipi ambayo unaweza kuiacha kwa ajili ya kizazi chako leo? Kama hautakuwa na mahusiano na Mungu ni ngumu. Haleluya. Haleluya. Na hii imekuwa ni tatizo si tu kwa sisi watoto wa Mungu, kwa sisi wa Kristo, hata huko nje. Kipindi cha uchaguzi kinapofika, vyama vya siasa vinapata wagombea mbalimbali wa madiwani, wa wabunge, wa rais. Unakuta hali inakuwa ni ngumu. Mtu dakika za mwisho anatumia pesa nyingi sana akitaka kuacha alama. Bwana Yesu asifiwe. Inamgharimu kuhonga, inamgharimu kuwapa wajumbe fedha, inamgharimu kutokulala kwa sababu hakutaka kuacha alama. Lakini wale ambao wanafanya vizuri kwenye uongozi wao, wanapopewa hiyo dhamana, tunaona hawatumii nguvu kubwa. Kwa nini watu wanakuja kutumia nguvu kubwa mwishoni? Au kama ulipewa nafasi ukashindwa kuitumikia vizuri, watu mapema wanaanza kuona kana kwamba hautashinda tena. Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa kuacha alama. Kwa hiyo kiongozi mzuri kipindi cha uchaguzi hapati changamoto, kwa sababu watu wanaangalia hiki amefanya, hiki amefanya, hiki amefanya, hiki amefanya. Huyu mtu anakuwa na ujasiri hata kwenda kwenye kinyang'anyiro. Lakini kwa yule ambaye hajafanya, mambo yanakuwa ni magumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anataka kuandika historia dakika za mwisho. Historia ya mtu, alama zinaanza kuachwa kipindi ambacho maandalizi yanatakiwa yaanze kufanyika mapema, sio kipindi cha mwisho. Haleluya. Mahusiano na watu yanatakiwa yafanyike mapema. Mahusiano yako na viongozi wa kisiasa kwenye vyama ambavyo upo yanatakiwa yafanyike mapema. Mahusiano yako na jamii unayoitumikia yanatakiwa yafanyike mapema. Anza kuacha alama mapema, sio mpaka unafika kwenye kile kipindi ndio hapo unaanza kustruggle sasa. Watu wanaanza kusema hatujui huyu amekuja tu ana shida zake kwa ajili ya tumbo lake, kwa ajili ya familia yake, kwa sababu hapo mwanzo ulikuwa haufanyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri sana kudumisha mahusiano na Mungu ili hayo mahusiano yakusaidie kuacha alama kwa ajili ya kizazi chako. Na nitazungumza mahusiano yetu na Mungu kwa sehemu kubwa, lakini pia mahusiano yako na jamii yako, kwa sababu hakuna baraka ya Mungu.
Inayoshuka tu kutoka mbinguni kuja duniani inawatumia wanadamu. Je, una mahusiano gani na jirani yako? Una mahusiano gani kule ofisini? Una mahusiano gani na watu mtaani kwako? Una mahusiano gani na watu kanisani kwako? Yana sehemu kubwa sana ya kukusaidia kuacha alama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu ambacho nimejifunza na mahali ambapo watu wengi tunakwama ni kwa sababu tunaangalia hii neema ya wokovu, alafu tunaangalia katika hali ya ubinafsi. Kwa sababu Mungu anapokupa nafasi ya kuokoka ama nafasi ya wokovu, ndani yake anakusudia vitu vitatu. Halo? Jambo la kwanza, nafasi unayopewa ya kumjua Mungu ama nafasi unayopewa ya wokovu, anakusudia jambo la kwanza ni kwa ajili yako mwenyewe. Hilo ni la kwanza, na hilo kila mtu analijua na kila mtu analiishi. Haleluya. Tuangalie neno la Mungu katika Mathayo 19. Mathayo mtakatifu 19. Tutasoma mistari miwili, mstari wa 27 pale na mpaka wa 29 pale chini. Petro huyu anajibizana na Yesu, anasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, ina maana katika roho, katika wokovu, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba na ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nafasi ya kwanza ama kitu kimojawapo ambacho unapookoka Mungu anakuwa amekupa, cha kwanza anakupa wokovu kwa ajili yako upate uzima wa milele. Kwani tunaokolewa ili nini? Kwamba wakati wa jehanamu ya moto sisi tuwe katika hivi viti 12 ambavyo navizungumza hapa, tukae katika upande wa Mungu tukimwadhimisha Mungu. Kwa hiyo tunaikwepa jehanamu ya moto, ndio maana tunaamua kuokoka ili tupate uzima wa nini? Wa milele. Haleluya. Ama umeokoka ili nini? Kwani umeokoka? Au umeokoka kama dini? Hata hujui kwa nini umeokoka. Umekuta babako ameokoka na ukaamua kuokoka. Uelewi. Umekuta mtaani kwako rafiki yako ameokoka na wewe umeamua tu kuokoka, hata uelewi. Umeokoka ili ukwepe nini? Moto wa jehanamu, kwa sababu Ufunuo inazungumza kwa habari ya siku za mwisho. Si ndio? Kwa hiyo wakati watu wanaenda kwenye jehanamu ya moto, wewe unaambiwa utaketi katika viti 12 ukihukumu mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unahakikishiwa wokovu, unatupa assurance ya maisha ya umilele na Yesu Kristo. Haleluya. Hiyo ni nafasi ya kwanza ambayo Mungu anaitengeneza kwako na anaitegemea kwako. Na hii ndio ambayo tumekaa nayo tukiimba parapanda lini italia, twende tukamlaki Bwana mawinguni. Tunajua hiyo moja tu. Lakini jambo la pili ni kwamba unapopokea nafasi ya wokovu ni kwa ajili ya watu wengine, si kwa ajili yako peke yako. Kwa ajili yako tayari umeshapokea uzima wa milele. Huo upo, huo ni bayana, ni hakika. Sasa kipo kitu kingine ambacho Mungu ana expect kutoka kwako, kwamba unapopokea wokovu anataka usiwe tena tu kwa ajili yako, uwe na kwa ajili ya watu wengine. Haleluya. Haleluya. Yohana 15:16.
Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 15 ule mstari wa 16 anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mliombalo Baba kwa jina langu awapeni. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwape siri watu wa Mungu. Unapookoka, kitendo cha wewe kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukasema nimeokoka, nimemkataa shetani na mambo yake, nimekataa shetani na vitu vyake, nimekubali kumwishi Kristo na kumtumikia Kristo. Biblia inaniambia hapo kwa habari ya uzima wa milele is given. Sawa eh? Safari tu ya mbinguni tayari mpaka hapo tiketi unayo. Lakini unapokubali sehemu ya kuwa na ulipopata wokovu, sehemu ya wokovu wako ukakubali isibaki tu kwako, ukachukua hatua kwamba ni sehemu ya kuwafanya wengine pia wamjue Kristo, ukaitimiza hili neno la Yohana 15:16. Haleluya. Biblia inaniambia ya kwamba ndipo kigezo cha ombeni lolote, ombeni lolote mwombalo Baba kwa jina langu atawapeni. Je, kabla hujaanza kuomba mahitaji yako kwa Mungu, hii kanuni ya kuhakikisha unamzalia Bwana matunda imekaa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanuni ya kumzalia Bwana matunda ndicho kitu anacho expect baada ya wewe kupata wokovu. Uanze kuzaa matunda. Biblia inaniambia tena na matunda yako yapate kuishi. Yanapoishi na Bwana akayatazama, haya ni matunda, ni uzao wa mtu fulani. Wokovu wake hajakaa tu akarelax kwamba anasubiri siku ya mwisho parapanda ili aende mbinguni. Wokovu wake ameelewa, amechukua hatua ya pili ya kumzalia Bwana matunda, na haya matunda yanaishi. Biblia inasema baada ya hapo, nenda mbele za Bwana kuomba lolote kwa jina lake naye atakupa. Hii kanuni tunatembea nayo ama tunaanza nyuma kwenda mbele? Wewe na Mungu tu ni kuomba tu mahitaji yako kwa Mungu, kanuni na vigezo kuzingatiwa. Maisha ya wokovu si maisha magumu kama tunavyofikiri, kwa sababu tunaenda kinyume na kanuni za Mungu. Ni mambo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Kumbe wokovu uliobaki nao umebaki tu kwa parapanda ikilia uende zako mbinguni. Nenda hatua ya pili ya kwamba kumzalia Bwana matunda, ili uwe unaomba lolote kwa Baba akupe kwa kumuonyesha matunda ya wokovu ambayo amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mathayo 10 mstari wa 8 anasemaje? Mathayo 10 mstari wa 8 anasemaje? Kazi ambayo tumepewa baada ya sisi kwamba tumeokoka, anasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepewa bure, toeni bure. Haleluya. Hiki ndio kitu Mungu ana expect kwetu, ili tunapoyafanya haya tukamakisha kuyafanya, tuombe lolote mbele za Bwana naye atatupa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, napendaga kusema kwamba injili ama kumjua Yesu ama kumtumikia Mungu, it is a serious business. Kwa sababu ya pointi ya tatu, ya kwamba unapookoka ama unapopewa nafasi ya kuokoka kumjua Mungu, Mungu anategemea huo wokovu uwe ni kwa ajili yake yeye mwenyewe. Kuna kwa ajili yako, kuna kwa ajili ya wengine, alafu kuna kwa ajili ya Bwana. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Unatambua kwamba wokovu wako ni kwa ajili ya Bwana? Haleluya. Zaburi 100 mstari wa 3. Na hapa ndipo kwenye changamoto kubwa. Zaburi ya 100 Ule mstari wa 3 anasema hivi: jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Mwambie jirani yako, wewe ni kazi ya Mungu. Mwambie wewe ni mtu wa Mungu. Hakuna mtu amejiumba mwenyewe. Kama haujajiumba mwenyewe, kuna mtu amesababisha wewe kuwepo. Na kama yupo mtu amesababisha wewe kuwepo, lazima ujue kwamba huyo mtu ana mandate kubwa kwa ajili yako. Huyo mtu ana kazi kwa ajili yako. Haleluya. Sasa watu wengi tunafikiria pamoja tumepata wokovu kwa neema, tunaishi tu kwa neema, tunasubiri siku ya unyakuo. Mungu anapokuokoa ama Mungu alipoamua kukuumba, alikuumba kwa sababu kulikuwa kuna uhitaji somewhere. Akaamua kukuumba uwe majibu mahali fulani. Kwa hiyo sasa, kama tu watu wake tumeumbwa kwa kusudi lake, maana yake ana kazi na sisi. Halo? Hatuwezi kununua microphone kama hatuna kazi nayo. Yaani ukaamua tu kununua kwa sababu una hela ukaiweka tu kaidampo. Chochote ambacho unaamua kukitengeneza, kukiweka, kuinvest, una kazi nacho. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia sisi tu kazi ya mikono yake. Hivyo hayupo tayari kuona kazi ya mikono yake inaharibika, inapotea. Ndio maana neno la Mungu eneo lingine anasema ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu aliye hai. Miili yenu ni hekalu la nani? La Mungu. Na akasema mtu yoyote atakaoharibu mwili, Baba atamharibu. Hayuko tayari kufanya biashara isiyokuwa ya faida. Halo? Jamani, huu wokovu tuliopata ni wa gharama. Ni wokovu wa thamani. Huu wokovu, huyu mwanamume mmoja ameacha enzi, ameacha milki, ameacha utawala kule, akakubali kuingia gharama, akakubali kuingia aibu, akakubali kuifia dhambi ya ulimwengu ili akupate wewe. Hii ni biashara yenye faida. Kwa hiyo kama Mungu aliamua kuingia gharama ya staili hiyo ili akupate wewe, unataka uniambie amekupata then what? Basi. Hiyo ni biashara gani isiyokuwa na faida hiyo jamani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo anasema hayupo tayari. Mungu hatakuwa tayari kufanya biashara ya hasara. Kwa nini? Kwa sababu anatarajia kuona kazi ya mikono yake ikiendelea kukua, ikiendelea kupanuka. Mwambie jirani yako, mimi ni kazi ya mikono ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ana kazi na mimi. Na kama Mungu ana kazi na wewe, ni lazima ujue neema ama nguvu iliyopo katika wewe kujenga mahusiano na yeye. Haleluya. Lazima uone umuhimu wa wewe kuwa na ushirika na Mungu. Haleluya. Hivyo uhusiano wetu na yeye ambaye ndiye chanzo chetu ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Kwa sababu kama hatutakuwa na mahusiano mazuri na yule ambaye ndiye chanzo. Mwimbaji mmoja kaimba, chanzo cha uhai wangu na kuabudu, acha upepo na uvume, mimi nitamwabudu Yesu. Halo? Chanzo cha uhai wangu na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuinua, na kuinua, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya. Wakati mwingine tunaimba hivi Tafakari. Anaabudu, anamwimbia Mungu kwa sababu yeye ndo chanzo cha uhai wake na yupo katika kutekeleza ama kutimiza kusudi la kuumbwa kwake. Kwa maana nyingine, yeye asingekuwa ni chanzo cha uhai wake, huyu mtu asingemwabudu,
Amen.
asingemtumikia. Lakini anambia ninakuabudu kwa sababu ndo chanzo cha uhai wangu. Kwa hiyo moja ya taski ambayo umenipa baada ya kuniumba ni mimi kuabudu. Haleluya. Kwa hiyo kama hatutaboresha, hatutakaa katika mahusiano yetu mazuri na Mungu, utatumikaje nje ya kusudi? Yaani ni rahisi kutumika nje ya kusudi la Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu mahusiano mazuri na Mungu ndio yatakayokupa kukaa na kutumika ndani ya kusudi. Yaani utafanya kabisa kitu kile kile cha kuumbwa kwako. Kile kile. Huwezi ukanunua kikombe kikusaidie wewe kunywa chai, alafu kikombe kikawa kinafanya kazi ya kuchota maji chooni, si kufanya nini? Kuflash. Ukiona hivyo ujue yule aliyenunua kile kikombe aidha hakuwa na ufahamu mzuri, au yule anayekitumia kile kikombe hana ufahamu mzuri. Tell me, kikombe ama bakuli, unakuta mtu anachotea maji bafuni ya kuflashia. Ni aidha aliyenunua hakuelewa, ama yule anayetumia kwa wakati ule. Huyu alinunua aekee mboga, huyu anayetumia anachotea maji bafuni. Kwa hiyo tunapoboresha, tunapokuwa kwenye mahusiano mazuri na Mungu wetu, tunaweza kutumika sawa sawa na kusudi letu kwake. Haleluya. Haleluya. Lakini tunapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu wetu, inatusaidia kufanya ama kutenda maagizo yake, kama ambavyo anasema kwenye Mwanzo kwamba Ibrahim baba yako alifanya agizo yangu, alifanya sheria yangu, alitekeleza kanuni zangu. Hamna namna unaweza kuzitekeleza kanuni za Mungu kama hauko na mahusiano na yeye, kwa sababu atakaposema hautamsikia, na kwa sababu hautamsikia ni vigumu kutekeleza kile alichokuambia. Kwa hiyo mahusiano ni jambo la msingi. Haleluya. Nje ya mahusiano yetu na Mungu, nje ya kudumu katika mahusiano yetu na Mungu, ndipo ambapo unakuta mtu anaingia gharama, halo, anapoteza muda, anapoteza resource, anapoteza pesa, anaingia kwenye gharama zisizotarajiwa kwa sababu hana mahusiano na chanzo. Haleluya. Unaweza kusema anapotezaje pesa? Anapotezaje muda? Unapoteza muda kwa sababu Mungu mwenye mahusiano angekuwa na mahusiano na wewe angekwambia safari yako ni Dodoma to Dar es Salaam, lakini kwa sababu hauna mawasiliano, hauna mahusiano ya karibu, unatoka Dodoma to Singida. Unapofika Singida umeshapoteza muda, umeshapoteza gharama, ushapoteza nguvu zako. Kule neema ya Mungu ikiwa kubwa anakusikilizisha na kukwambia sasa safari yako ni ilikuwa ni Dodoma Dar. Kwa hiyo ile gharama umeshapoteza, ule muda umeshapoteza kwa sababu haukuwa na mahusiano mazuri na yeye kama chanzo. Kwa hiyo tunapokuwa na mahusiano na Mungu wetu, yeye ambaye ni asili ya sisi kuwepo, tukasikia, tukatenda, ina maana hatutaingia kwenye gharama, hatutafanya vitu kwa kubahatisha. Hatutaingia kwenye riski kwa sababu atatuambia. Tunapoingia kwenye riski na kuingia kwenye changamoto nyingine ni kwa sababu kuna shida ya mahusiano yetu na Mungu. Haleluya. Unapoingia kwenye gharama zisizotarajiwa, una mahusiano yako na Mungu bado tunaya question. Kuna shida mahali. Haleluya. Na kwa sababu hiyo utajikuta unatenda isivyo sawa sawa, na unapotenda isivyo sawa sawa unapata matokeo yasiyo sawa, na unapopata matokeo ya mabaya ndipo ambapo unajikuta unaachia kizazi chako mateso, unaacha lawama, unaacha maumivu, unaacha majuto, kama ambavyo sasa hivi kwenye maisha ya watu wengi hatuendi misibani tu tukalia sana, huo msiba ukalia, unalia kwa sababu unajua aliyeondoka ametuachia shida. Sio kwamba unampenda sana. Yaani hapa ndo tutajuta ameondoka. Watoto watatiuso, sijui ameacha madeni, Sijui ameacha nini, hayo ndo mtu analia nayo. Lakini kama mtu ameacha alama, kila mtu pale anatafuta yani namna ya kuwasaidia wale watoto kwa gharama zozote, kwa sababu hela zipo, ziko benki, watoto watasomeshwa kwa hela za wazazi wao. Kwa ule msiba unakuwa una neema yake. Halo?
Amen.
Nasema uongo?
Kweli.
Utofauti wa msiba wa mtu ambaye ameacha alama na msiba wa mtu ambaye ameacha matatizo ni nini? Ule ambaye ameacha matatizo, vilio ndo vingi. Yaani mtu anaanza kuzimia yuko mjini. Hujawahi ona hiyo? Mtu tu kupata taarifa hapa pa. Hey, kwanza hata nauli ya kutoka hajui. Naendaje endaje? Halafu kule unapoenda kwenye hakuna uhakika, wewe ndo wanakutegemea na wewe ndo unawaza unaendaje endaje. Kwa hiyo maumivu, majonzi, mateso yanakuwa ni makubwa. Kwa sababu yuko mtu ambaye hakuelewa umuhimu wa kuwa na mahusiano na Mungu na akaamua kuishi kwa maagizo na Mungu na mahusiano mazuri na Mungu ili asiingie kwenye hizo changamoto, ili asiwape uzao wake changamoto na mateso. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama tunaelewana, nipungie mikono hivi.
Amen. Amen.
Eh? Tunaelewa?
Amen.
Mungu atusaidie.
Amina.
Na hiki nikaja kusoma kitabu cha Mwanzo 19 kwa habari ya Lutu. Nikagundua kitu cha ajabu sana. Tunajua historia ya Lutu na Ibrahimu. Baada ya Ibrahimu kutamkiwa pale maneno ya kinabii na wale watu watatu, akamwambia na Sara mkeo, mwakani kipindi kama hiki, majira kama haya. Baada ya wale watu watatu walipokuwa wanaondoka pale kwenye nyumba ya Ibrahimu, walikuwa wanaelekea wapi? Wasomaji wa Biblia oye. Walikuwa wanaelekea wapi wale malaika watatu ambaye ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Sodoma. Na nini kilitokea kule Sodoma? Kwa habari ya Lutu. Lutu nyumba yake ilipata neema. Akawakaribisha wale watu. Akawahendo vizuri, akawapa na mikate na nini wale watu. Na wale watu Lutu akapata neema ya kwamba uzao wake, familia yake, jamaa yake haitaangamizwa. Wakati maangamizo ya Sodoma na Gomora, wale watu wameenda kwenye ile ajenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha kushangaza, baada ya pale ukiendelea kusoma utagundua kwamba ilifika hatua Lutu hakutekeleza maagizo ya Mungu kama ilivyokuwa. Cha kwanza, mke wake alikiuka, akageuka, akafanyika nini? Jiwe la chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiacha mke wake, Lutu alipewa maelekezo ya kwenda mlimani baada ya ile Sodoma inaenda kuangamizwa, aende mlimani. Biblia inaniambia akaona mlimani, lakini Mungu, kwa nini siende kwenye haka kamji haka nikakaa? Biblia inaniambia akaambiwa nenda hata kwenye hako. Shida iliyompata. Tusome. Utasoma kwa haraka, utapata muda wa kutafakari ukirudi nyumbani. Fungua na mimi pale Mwanzo 19. Mwanzo 19. Wakati mwingine tunapata neema lakini tunaichezea chezea. Na nilichogundua Mungu anaweza akakwambia okay, lakini na nilisema hata wiki iliyopita, kupewa go ahead na Mungu haimaanishi yuko na wewe. Yaani Mungu anaweza kukwambia sawa, lakini ukaenda mwenyewe na ukakutana na vichapo. Halo? Sijui tunaelewa watu wa Mungu. Sasa tu nimemsikia Mungu akisema kweli amenipa kibali, amekupa kibali. Ngoja tupime sasa matokeo ya kile kibali Mungu alichokupa na nini unaenda kukutana nacho kule. Mwanzo 19 mstari wa 33 pale. Anasema, nianze hapa nyuma kidogo, sio nitarukaruka. Hebu 26 nitakuwa naruka. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake akawa nguzo ya chumvi. Ibrahimu akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana, naye akatazama upande wa Sodoma na Gomora na nchi yote ya hilo bonde, akaona natazama moshi wa nchi ukapanda kama moshi wa tanuru. Ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahimu, akamtoa Lutu katika maangamizi alipoiangamiza miji hiyo aliyokaa Lutu. Unakumbuka Agano aliloingia Ibrahimu na Mungu kule. Alikuwa anamwambia nikikuta watu wangapi? Nakumbuka eh? Kwa hiyo akamkumbuka Ibrahimu, akamtoa Lutu katika maangamizi alipoiangamiza miji hiyo aliyokaa Lutu ndugu yake Ibrahimu. Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani, lakini kabla hajapanda kutoka Soari kwenda mlimani, ukirudi nyuma utakuta kwamba Mungu alimwambia Lutu aende mlimani, lakini Lutu akaenda Soari. Kaambia Mungu, lakini kule mbona, kwa nini sikae tu hapa kaka mji hapa sijui, akae Soari na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari. Akakaa katika pango yeye na binti zake wawili. Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote. Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo tukalale naye, ili tumuhifadhie baba yetu uzao. Hawa ni watoto wanapanga mishe, mtu na dada yake, kwa habari ya baba yao. Halo. Kwa nini? Kwa sababu alipoelekezwa kukaa hakuwa amekaa, akaenda katika mji ambao yeye alitamani kukaa hapo, na Mungu akamwambia fine, kaa hapo. Sasa pale hapakuwa na, Biblia inasema hapakuwa na wanaume. Ina maana uzao ungeishia pale. Hawa watoto wa Lutu wakakubaliana, tumnyweshe mzee mvinyo, alafu tulale naye tumpatie mzee wetu uzao, kuendeleza ule mji. Sasa kumbuka Sodoma na Gomora kule imefanya nini? Imeangamizwa. Hawa wamebaki kama mbegu. Tuendelee kuona maajabu hapa. Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka huyo mkubwa akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Ikawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingia ukalale naye. Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka baba yao huyo. Basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao. Naona madhara ya kutokumsikiliza Mungu na kudumisha uhusiano mzuri na Mungu. Unaacha mateso, misiba, aibu kwenye uzao wako. Basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao. Yule mkubwa akazaa mwana akamwita jina lake Moabu. Ndipo tunapopata taifa la Wamoabu, kwa sababu ya mtu mmoja alifanya ujinga na baba yake. Huyo ndiye baba wa Wamoabu hata leo. Na yule mdogo naye akazaa mwana akamwita jina lake Benami. Huyo ndiye baba wa Waamoni hata leo. Na baada ya haya mataifa mawili kwamba yamezaliwa kule, kwa sababu ya Lutu kuto kuwa na mahusiano mazuri na Mungu na kumsikia Mungu anasema nini. Ni haya mataifa mawili ukisoma Waamuzi 3:14 ndiyo ambayo ukiacha Wafilisti waliomtesa Ibrahimu na Isaka, moja ya mataifa ambayo yametesa wana wa Israeli, ukiwatoa Wafilisti unakutana na Wamoabu pamoja na nini? Waamuzi. Tuko pamoja? Halo? Waamuzi 3:14. Wana wa Israeli walimtumikia Egloni mfalme wa Moabu muda wa miaka 18. Kwa hiyo moja ya mataifa yaliyowapa shida wana wa Israeli, yaliyowatesa wana wa Israeli ni hawa wa Moabu na Waamoni. Angalia hapo Waamuzi anakuambia wana wa Israeli wameteseka miaka 18. Mfalme wa Moabu walimtumikia Egloni mfalme wa Moabu miaka 18 wana wa Israeli. Kwa hiyo tunaweza kutengeneza kizazi ama tukaacha kizazi chenye mateso, kizazi chenye laana, kizazi chenye vitu vya ajabu kwa sababu tu ya sisi kutokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, kuto kuishi lile agano la sisi na Mungu na kuto kutenda sawa sawa na Mungu anachosema. Kwa hiyo usiishi maisha kwa kujiangalia wewe. Ishi maisha ukijua unatengeneza generation ya namna gani. Kwa sababu roho huenda na roho fanya nini? Hurudi. Ukisoma Mwanzo 26 utakuta Isaka alikutana na njaa ambayo baba yake alikwisha kukutana nayo.
Pitia mateso utumwani miaka 18 kwa Wamoabu. Kumbe huko nyuma Lutu alishindwa kusikia sauti ya Mungu, watoto wake wakafanya ujinga na baba yao. Hiki ndo kizazi kinawatesa tena wana wa Israeli. Leo kuna familia hazielewani. Leo kuna familia baba na mama hawaelewani. Leo kaka na dada hawaelewani, wanauana. Wengine leo tunashuhudia mtoto analala na babake, binti analala sijui na babake, sijui kijana analala na mamake. Havijaanza leo.
Amen.
Havijaanza leo. Enzi za Lutu haya mambo yalikuwepo, lakini ndio yaliyowatesa wana wa Israeli, ndio yanayotutesa hata leo. Sasa tusipokaa na kuimarisha mahusiano yetu na Mungu, watu wa Mungu, tunatengeneza kizazi kibovu. Tutashindwa kuacha alama kwenye malango yetu. Tutashindwa kuacha alama kwenye uzao wetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine wengine tumetoka kwenye uzao ambao unakuta yako magonjwa ya uharibifu ambao unajua hii ni kazi ya uharibifu, ni kazi ya adui. Juzi nimepata msiba wa babangu mdogo. Sasa hivi kwetu sijui baba zangu amebaki sijui wangapi. Sijui kama una sijui watatu, sielewi. Na babangu sasa hivi ndo amebaki, ndo baba mkubwa wa ukoo. Ni changamoto. Sasa leo sisi tumepata hii neema na nimetoka kuelekeza kwamba tunapopewa wokovu sio kwa ajili yetu tu kwenda mbinguni. Kuna sisi kwa ajili ya wengine, lakini pia kuna Mungu kwa ajili yetu. Tunafanya kitu gani? Haya mahusiano tunayaelewa? Je, tunaishi katika ushirika mzuri na Mungu kama alivyokusudia? Ili tuweze kuacha alama kwa vizazi, ili tuweze kuacha alama kwa watu wengine nyuma, ili hao wasipite mahali ambapo tumepita sisi. Lakini leo utagundua kwamba kizazi hiki tulicho nacho ni kizazi cha kujihurumia. Na kama hakuna mtu ambaye atakubali kuumia, mbegu ili yote ili izae zaidi ni lazima ife. Kwenye familia kama hakuna mtu atakubali kufa kwa ajili ya Kristo, atakubali kuumia kwa ajili ya Mungu, atakubali yeye afanyike mbegu afe ili atengeneze new generation ya watu watakaomjua Mungu na kizazi kingine, na kuambia hakuna kitu kitatokea. Halo? Halo? Mimi sijui kwenu, lakini mimi ninajijua ni mbegu kwetu. Ni mbegu na nimekubali kufa ili nimwachie Bwana matunda, niache alama kwenye uzao wangu na ukoo wangu kwa wale watakaopewa hiyo neema. Sijui kwako, lakini jua kwamba usiposimama na ukaimarisha mahusiano yako na Mungu, kuacha alama kwenye uzao wako itakuwa ni ndoto. Zaidi sana unaweza ukaacha alama kama ya kina Lutu na watoto wake. Kwa nini? Kwa sababu watu tunapambana kuimarisha mahusiano yetu na mashoga zetu. Shoga yangu hajanitafuta, hey, anatafuta mpaka bando la kuweka. Jamani, hey, mpenzi wangu hajanitafuta. Hey, hey baby, hey, yani mambo. Yaani huko nje we are struggling kuimarisha. Asije akaninunia, asije akaniacha, asije akafanya. Okay, lakini jua mahusiano ya huko nje hayatakupa matokeo ya kuacha alama kwenye uzao wako. Hayawezi. Mahusiano ya kwanza yatakayokusaidia hata kuponya mahusiano yako mengine huko nje ni mahusiano yako na Mungu. Hapo mtapiga makofi, anapiga AR Media peke yake kwa sababu imewaingia. Piga makofi kwa ajili ya Bwana. Hey! Asikudanganye mtu. Mahusiano ya nje yanategemea na mahusiano yako na Mungu. Kama utapambana kuimarisha na kudumisha mahusiano na watu na mabosi zako na mashoga zako, wakati uhusiano wako na Mungu unaharibika, my dear, huo uhusiano unaopambania hautakaa uweze kuachieve chochote. Kwa sababu neno la Mungu linaniambia, ukisoma Mithali 14:12, Biblia inasema iko njia ionekanayo kwamba ni njema machoni pa watu, lakini mwisho wake ni nini? Ni nini? Yes. Na hiki ndicho ambacho kinafanya watu washindwe kukaa na mahusiano yao. Na swala la mahusiano yetu na Mungu ni swala personal. Hello?
Amen.
Hili sio swala la mkumbo eti shoga yangu hajanipitia, sijui My dear. Hello. Hili ni swala la pesa na ukiona simu yangu mshukuru Mungu.
Amina.
Lakini lazima ujue ni swala lako la kutamani kuacha ajenda, kuacha uzao wako, kuacha alama. Lakini nje ya hayo tunaenda kinyume, vice versa. Unapoteza muda mwingi, unashindwa kula, unashindwa kulala. Sio kwa ajili ya Mungu. Nikiitisha maombi hamji, nikiitisha mikesha hamji, lakini kuna mikesha kule majumbani vitandani mwetu tunashindwa kulala kwa sababu kuna mtu hajakupigia simu. Kwa sababu mume unampigia simu hapokei, mchumba unampigia simu hapokei, amekata usingizi wako. Lakini kwa Mungu, mahusiano yako na Mungu unanikwepa kwepa tu.
Amen.
Haleluya. Unakwepa kwepa tu waimbaji kwenye mazoezi, lakini kule kukitibuka kule usingizi haujagi. Hey, hata ungekunywa Piriton, madaktari mnisaidie. Piriton ndio ya usingizi. Mbona msemi? Na nini mtumishi? Na cetirizine. Yaani hata usinywe kama mahusiano kule nje yametibuka, maidi ya usingizi ngo. Au uji unahesabu mabati mpaka asubuhi.
Amina.
Kwa nini tutaabike kiasi hicho? Kumbe tukiimarisha mahusiano yetu na Baba, yaani kule nje watatusubiri. Wao watakuwa wanapiga simu zinaita tu, wanasikilizia. Mbona hapokei? Unakutana na miss call 12. Kwa nini? Kwa sababu tunahangaika kuweka mahusiano yetu na Mungu. Biblia imesema hivi. Je, niwapeleke ile neno nalipenda sana. Ngoja. Tafute lile andiko nalipenda sana. Njia za mtu zikimpendeza Bwana. Fungua Mithali 16:7. Mithali. Umefika eh? Mithali 16:7 anasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye.
Mm.
Si mmeelewa?
Amen.
Njia za mtu sio zimpendeze mtu, zikimpendeza Bwana.
Mm.
Ina maana mahusiano ya mtu yakiwa ni thabiti, mtu na Mungu wake, hata wale wanaofikiri ni maadui wa yule mtu, Bwana ndo atakupatanisha na wewe. Yaani hauta struggle. Wao ndo watapiga simu, utaziangalia, utaona ni utaweka busy, utamute kidogo, uendelee. Lakini what we are doing now kwamba uko busy, simu hazipokelewi, message hazijibiwi, huwezi kula, umechanganyikiwa, unafanyaje? Mtu wa hivyo unamwambia mpendwa, rudisha mahusiano yako na Mungu, alafu huyu mpe dakika chache kama atakutafuta.
Amen.
Hello? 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 Wanawake hello? Wanaume hello? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya mahusiano ndicho ambacho tunahubiri katika hii madhabahu, ushirika. Ushirika ndio hayo mahusiano tunayoyazungumza na Mungu. Kama ambavyo ilikuwa kanisa la kwanza la Matendo ya Mitume 2:42-47, ndicho ambacho Mungu anakitafuta sisi tuwe nacho, ushirika na yeye. Mungu hahitaji sadaka, Mungu anahitaji ushirika. Halo?
Amen.
Mungu hahitaji sijui, anachotaka ni ushirika, mahusiano, mahusiano, mahusiano. Malavidavi ndio Mungu anayataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Bwana ana wivu kweli kweli. Na kama umekusudiwa na huyo Mungu, na huyo Mungu Biblia tumesoma kwamba sisi tu kazi ya mikono yake, na hatakagi kazi ya mikono yake ipate hasara. Atakukanyagia mahali hapo ambapo unaonyesha malavidavi kushinda yeye, anapakanyaga ngwe, anakuminyia hapo ili tu urudishe malavidavi kwake. Alafu huu ni mwezi wa malavidavi.
Amen.
Haleluya. Ha, sikufahamu, sikukumbuka. Kumbe nahubiri kitu.
Ambacho kiko sawa spiritual, lakini physical, si ndio?
Yes.
Kimazingira mazingira, kumbe kinaenda hiki.
Yes.
Hii ni wiki ambayo tunaona watu wanapojidadavua kwa wapenzi wao, yani status, lakini status zao kwa habari ya Mungu. Wiki hii na nitaangalia status zenu kwa taarifa yenu. Nitaangalia kwamba una Valentine's, my Valentine's, my what and what, na unaandaa na nini? Zawadi, unafanya nini? Unajipambanua wanasema kule nje.
Eh.
Lakini kwa Yesu wewe umekuja kama mti mkavu hapa. Kwa Yesu hutaki mahusiano yako uyaboreshe, umpetipeti Yesu, umfanyije, umletee zawadi, umletee dhabihu, ujichezeshe kwake akuone vile una dance kama Mariamu. Lakini kule unahangaika kukata na viuno, unafanyaje my dear? Mahusiano ya kule bila haya umechemsha.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Lazima tuambiane ukweli ili tupone.
Kabisa.
Kwa sababu watu inapofika ajenda ya sisi na Mungu ni wazembe na ni wavivu. Alafu wanataka kule nje mambo yao yaende. Sasa kule nje utapigwa, alafu utarudi ili Mungu aimarishe mahusiano, alafu kule nje yatokee mambo.
Amina.
Hakuna njia zaidi ya hiyo.
Mm.
Rafiki zangu, wapendwa wangu, wadogo zangu, watoto wangu, haipo, sikudanganye. Huyo mwanamume anayekung'ang'ania wewe usiende ibada, usiende mkesha, sijui vitisho vingi, ni kwa sababu hujaelewa kanuni. Ungeelewa kanuni, ungemwambia wewe baki, kama nitarudi umenifukuza it's okay. Alafu ukaja madhabahuni ukarudi, kama utakuta hajakupikia na chai na akakukaribisha na akakupa na vitu vingine ambavyo hujapewa.
Amen.
Halo?
Amen. Yes.
Simjaribu muone. Huyo bosi anayekwambia Jumapili uende huko ofisini, sijui anakupa kazi, sijui anakupangia nini, mwambie na kazi ni siji, nina ajenda na mpenzi wangu, kwa sababu yaani wewe hata ukinifukuza kazi yupo ambaye atanipa zaidi ya hii. Alafu jaribu kuiacha, nenda madhabahuni afu urudi uone kama utakuta na barua ya kupanda cheo hujapewa.
Amina.
Na waambia ni kwa sababu hivi vitu ndio vinatupotezea muda, ndio maana tunabaki kwenye level ya kawaida. Hatujafikia mahali pa kufanya maamuzi magumu. Hatujafikia mahali pa kumgusa Mungu kwenye moyo wake. Mimi nakwambia kilichofanyika kwa kijana wangu hapa UDOM huyu. Anaambiwa kachukua barua yako anakutana na mtihani. Ndio hicho hicho kinaenda kufanyika kwako. Haleluya. Mimi niliwashuhudia nikamwambia, wakati naambiwa sijui itakuwaje wazazi wangu, nikaambia jamani, uzike sawa, msizike sawa. Ufike hapo kwenye mapenzi. Yaani mapenzi kwa Mungu yamezidi kuliko mume, kuliko mpenzi mchumba, sijui kuliko mnini wengine, unakuta kwanza ni manini, sijui wanaitwa michepuko. Wewe mchepuko bado anakulaza ushindi, unakosa usingizi. Ameshaitwa mchepuko. He. Makubwa.
Amina.
Yaani unajua kabisa ni mchepuko. Hapo unajua kabisa ni mke wa mtu ama ni mume wa mtu. Anakulaza macho. Mazito haya jamani. Haleluya.
Amen.
Kwa tunatengeneza kizazi ambacho kitakuja kuacha alama kwenye uzao wao. Lazima tudumishe mapenzi, mahaba, ushirika na Mungu kwanza.
Amen.
Alafu hao wanaofikiri ni maadui zetu, Bwana atawaleta.
Amina.
Kwa sababu hatuna ajenda nao, tuna ajenda na Bwana. Na Biblia inasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, yeye atampatanisha na maadui. Yeye Mungu mwenyewe, sio sisi, atawapatanisha na maadui zake. Haleluya. Ninazungumza kwa habari ya ushirika, ninazungumza kwa habari ya mahusiano, ninazungumza kwa habari ya malavidavi na Jehova.
Amen.
Na Mungu anatembea katika kanuni ya ushirika. Na hii madhabahu Mungu ametupa kutembea katika ushirika. Ili tumuone Mungu, lazima tutembee katika ushirika. Mwanzo 1:26. Ili tuweze kuchimba visima vyetu tukaona na maji, lazima tutembee katika ushirika. Mwanzo 1 ngapi? Mwanzo 1:26. Anasema Mungu akasema na tumfanye. Mwambie jirani yako na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale Utambaa kitambaacho juu ya nchi. Mtu mmoja akaniuliza, Pastor, sasa mbona Mungu mara ni Mungu, mara ni Yesu, mara ni Roho? Inakuwaje? Na hapo ukisoma utakuta anasema Mungu akasema na tumfanye. Sasa alikuwa anasema na tumfanye hao. Yaani hapo ni Mungu anasema, hapo hapo tena naye anajiinclude na tumfanye. Alikuwa anasema anamwambia nani? Na yeye amejiinclude, alikuwa anafanya mambo na nani? Bwana Yesu asifiwe. Nilitegemea angesema Mungu akasema na nimfanye mtu, si ndio eh? Lakini anasema Mungu akasema na tumfanye, kwa sababu ni Mungu anayetembea na kuishi katika ushirika. Na haya anayozungumzia na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, anazungumza na roho yake na nafsi yake. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu katika utatu mtakatifu. Kwa hiyo anaposema Mungu akasema na tumfanye, si Mungu Baba peke yake alifanya maamuzi. Ilipofika swala la kukuumba, uone vile ambavyo you are very special. Ilipofika wakati wa kumuumba mwanadamu, kule mwanzo tunaona alikuwa anasema na iwe na iwe na iwe na iwe. Lakini ilipofika swala la kumuumba mtu, kumuumba Naomi, kumuumba Joyce, kumuumba Mariam, kumuumba nani mwingine, taja jina lako, Peterson, kumuumba Joyce, kumuumba Joyce, mbona mara nyingi mchungaji nini? Haleluya. Yaani ilipofika hiyo hatua akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu wote. Na kwa nini? Hivi nyie mna nini lakini? Mbona mnanipunguzia mwendo? Na kwa mfano wetu. Alafu hatuishi kumuumba tu hivi katika ushirika, tunampa pia mamlaka ya kwenda kufanya, taski ya kwenda kufanya. Haleluya. Ndio maana tunakwambia umeumbwa, usifikiri tu eti uende urithi ufalme wa mbinguni, then what? Kuna taski umepewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka tutembee katika ushirika, lakini ili tuwe na ladha, ndio maana tumeumbwa kwa namna ya tofauti, na tofauti zetu ndizo ambazo zinatupa kuishi na kuonyeshana ladha. Ukimsikia Pastor Mdee anavyohubiri, ninahubiri tofauti na akihubiri mtumishi wa Mungu Elia, tofauti na ukimleta hapa mtumishi wa Mungu Joyce akahubiri, au mtumishi wa Mungu Glory akahubiri. Hii huo utofauti ndio ladha ambayo wanaitaka. Kwa hiyo usihangaike na kupambana kufanya kama anavyofanya mtu mwingine. Fanya vile ambavyo umeumbwa kwa namna yake. Haleluya. Sasa tunashindwa kuona ladha ya utofauti wetu katika Kristo Yesu, lakini tunaona uharibifu, yani utofauti wetu unafanyika kwamba ndio uharibifu, ndio kushindwa kuheshimiana, ndio kushindwa kukaa katika ushirika. Kwa nini? Kwa sababu huyu ana hiki bwana, huyu ana hiki, huyu ana hiki, mimi simwezi huyu. Huyu ana Huo utofauti ndio ladha Mungu aliyoikusudia, na ndio maana akatuweka tukae pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tumeumbwa katika tofauti ili kwa hitaji la ushirika, ili kwa ajili ya uhitaji wa ushirika. Yaani kama umeumbwa uko sawa kabisa, uhitaji mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata vidole viko hivi, vina utofauti kabisa. Alikuwa anasema mtumishi wa Mungu Elia, aka ndo kana kufanya hivi, si ufanye na dole lako gumba kama vinawezekana. Hebu jaribu kufanya dole gumba utoe uchafu. Aka kadude hapa. Kenye ndo utasikia, si ndio? Kwa hiyo utofauti wetu ndio ladha yetu, ili tuhitajiane. Kwa sababu kila mtu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, lakini katika utofauti. Huo utofauti ndio unaotutaka, ndio unaotulazimisha tukae katika ushirika. Haleluya. Ndio maana Isaka hakuchimba visima mwenyewe, alihitaji wale wachungaji wa Gerari wawepo, alihitaji wale watumishi wake wawepo. Haleluya. Kwa sababu tunahitajiana. Kwa nitaenda kwa haraka kwa dakika chache nijaribu kukuonyesha ni zipi tabia ambazo zinaweza kukusaidia uweze kuacha alama. Lakini pia wakati unaacha alama zinakusaidia kuimarisha ushirika wako na Mungu, kuimarisha mahusiano yako na Mungu, kuimarisha Mahusiano yako pia na jamii yako, kuimarisha mahusiano yako pia na mpenzi wako. Hey, wiki ya mapenzi hoye. Kuna watu wanasubiri mpaka jamani, hivi ni tarehe ngapi? 14 mwezi wa pili. Yaani mtu anakaa mwaka mzima anasubiri tarehe 14 mwezi wa pili aonyeshwe mapenzi. Si umefeli wewe jamani. Kumbe mapenzi yanatakiwa yawe every hour, every day and every second. Hallelujah. Yaani mwaka mzima unaambulia ka keki sijui ka diary sijui utapewa kanini. Hapo watu wanaogelea kwenye hayo kila siku. Enjoy, enjoying life every hour every day, enjoy, enjoy bwana. Mapenzi sio ya nyakati na majira, mapenzi ni always. Hallelujah. Moja ya tabia ambayo itatusaidia tuimarishe mahusiano yetu na Mungu, tuimarishe mahusiano yetu na jamii, lakini pia tuache alama kwenye vizazi vyetu. Jambo la kwanza katika Mungu ni utakatifu. Mwambie rafiki yako utakatifu. Utakatifu ni gharama. Utakatifu ni mapenzi. Biblia inasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Kama Mungu wetu ni mtakatifu, uwe na uhakika hakuna namna unaweza ukawa na mahusiano naye kama sio mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama Mungu ana asili ya utakatifu, haiwezekani ukawa rafiki wa Mungu, ukawa na mahusiano na Mungu, ukawa na ushirika naye, akakuambia, akakushauri, akawa rafiki yako, akakupa hitaji la moyo wako, akakufariji, akakulinda, kama hauko na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 15. Petro wa kwanza, umefika hapo? Naomba mtu akufika haraka haraka ili wakati natafakari kitu kingine unanisomea. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 15. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Hii ni asili ya Mungu. Hii ni tabia ya Mungu. Kwa hiyo ili tuwe na mahusiano naye mazuri, ni lazima tuwe watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini ukirejea nyuma kitabu cha Mwanzo utagundua kwamba pale mwanzo Mungu alipomweka Adam kwenye Eden, Biblia inasema alikuwa anaenda ana desturi ya kwenda kumtembelea jioni, si ndio? Naomba mtoto atulie. Alikuwa na desturi ya kwenda kumtembelea jioni, akapiga naye story, vipi leo, wanyama vipi, kuna chochote, kuna shida yote, wakazunguka naye pale Eden. Ushirika ulikuwa ni mkubwa, mahusiano yalikuwa ni makubwa. Lakini ghafla baada ya kuumbwa mwanamke pale kutoka kwenye ubavu wa Adam, tunaona uharibifu ukaingia, dhambi ikaingia, yale mahusiano tena ya Mungu na Adam yakakoma. Tayari akaeka uzio pale, ikawa kuna namna ambavyo hatuwezi tena kuhusiana na Mungu. Adam hawezi tena, yaani kile kigezo cha Mungu kumtembelea tembelea pale kwenye Eden kikawa ndio mwisho. Kwa tukavunja uovu ulipelekea kuvunja mahusiano yetu na Mungu. Lakini ashukuriwe Mungu sana kwa sababu alikuja kurejesha kupitia Yesu Kristo. Akakubali, kwa sababu dhambi ilihitaji mauti, ilikuwa inadai mauti, ikakubali yeye mwenyewe ambaye hakuwa na dhambi aifie dhambi ili aweze kuiondoa, ili ushirika wetu na Baba uweze kurejea. Haleluya. Kwa hiyo utakatifu ni kitu cha msingi, ni tabia ya msingi, na ndio maana unapomkosea Mungu, nilikuwa naongea na binti mmoja juzi, nikaambia unapomkosea Mungu unahitaji urudi kwake kwa damu ya Yesu, kwa sababu huyo Yesu ndiye aliyeingia hapo katikati akalipa gharama kwa damu yake, kwa mauti yake, ili uweze kurudi kwenye mahusiano yako na Mungu wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utakatifu utakupa kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Tabia ya pili ni ukweli na uwazi.
Ukisoma Yohana 17:17 anazungumza kwa habari ya neno la Mungu ni nini? Ni kweli. Na neno la Mungu ni kweli. Hiyo kweli ndio neno lenyewe na ndio Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu ana asili ya kweli. Na ndio maana hawaivani na shetani. Biblia inasema shetani ni baba wa huo uongo. Wanapopingana Mungu na shetani ni katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na Sunday school tulikopita huko tumefundishwa, tunaambiwa ukisema uongo wewe ni mtoto wa shetani. Kwa sababu hiyo ndo nafasi yake. Lakini Mungu wetu anaishi na kukaa katika kweli. Na neno lake pia ni kweli. Na ahadi zake pia ni kweli. Kwa hiyo ili tuwe na mahaba naye, tuwe na ushirika naye, tuseme atusikie, tunabidi tujiposition katika kweli. Haleluya. Haleluya. Katika kweli na uwazi. Unaweza kuwa mkweli lakini sio muwazi. Mungu anahitaji kweli na uwazi. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 51 mstari wa 6. Zaburi 51 mstari wa 6. Anasema maneno haya Daudi. 51, Mungu kwa Daudi anasema hivi: tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Haya ni maneno ya Daudi mbele za Mungu. Anaambia tazama wapendezwa na kweli. Ndio maana Daudi aliupendeza moyo wa Mungu pamoja na makorokoro yake mengi, lakini Daudi alikuwa ni mkweli. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa ni muwazi. Anapoenda mbele za Mungu kutaka rehema, anamwambia Mungu, wewe unajua mimi nilizaliwa katika hali ya dhambi, nimekutenda dhambi, nimefanya hiki na hiki. Alikuwa mkweli mbele ya madhabahu ya Mungu. Na hii imempa kuweka Daudi alama hata kwa ajili ya uzao wake. Hii imeendelea kuimarisha agano la Mungu na Daudi katika nyakati mbalimbali ambazo Daudi alizipitia. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika mahali Mungu akajivunia Daudi. Akasema, unamuona Daudi mtumishi wangu niliyempaka mafuta, anaingia agano. Sasa kwa habari ya Daudi, sitaliharibu agano langu. Bwana Yesu asifiwe. Aliapa kwa ajili ya Daudi. Lakini ukisoma kwa habari tu ya maisha ya Daudi, alikuwa anapuyanga tu kama walikuwa wanapuyanga wengine. Lakini unashangaa Mungu anajivunia. Nimependezwa na moyo wa Daudi. Nimependezwa na mtumishi wangu Daudi. Nimempaka mafuta. Anaweka vitu vingi, anaweka ahadi nyingi, anaweka maagano mengi na Daudi. Na Yesu Kristo tunaona kwamba katika historia alizaliwa katika ukoo wa nani? Alizaliwa katika ukoo wa nani? Mungu, tabia ya Mungu ni kweli na uwazi. Ili uweke alama, mtu wa Mungu, weka akilini kuwa mkweli. Na unaweza usiwe mkweli tu kwenye maisha yako, kuwa mkweli mbele za Mungu. Unapoharibu mwambie Mungu. Mwambie Mungu mbele, kwa sababu anajua, hata kabla hujasema anajua. Yaani hapo umechemsha, ndio maana iko damu ya Yesu. Lakini huu ukweli na hii roho ya ukweli na uwazi hata kwetu kwenye maisha yetu ya kawaida. Katika mimi kama mwanadamu, katika dhambi nisiyoipenda ni uongo. Mtu asiye na kweli ni moja ya vidhambi vidogo vidogo ambavyo navichukia. Vimatendo vya mwili vidogo vidogo. Nikisema dhambi na kurudisha kule mbali. Vimatendo tendo vya mwili, yani mtu muongo muongo mimi namchukia. Na hilo inapelekea wakati mwingine mahusiano ya mtu na rafiki yake yanaharibika kwa sababu ya uongo. Mahusiano ya mtu na mpenzi wake yanavunjika, unaachika kwa sababu ya uongo. Sema kweli, omba toba. Sema kweli, omba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namba 3, tabia ya kubadilika. Nikaweka kwenye mabano kuvunjika vunjika mbele za Mungu. Na utaweza kuwa na hii tabia ambayo itakupa mahusiano mazuri na Mungu, kwa sababu utajiona kabisa mimi sijakamilika. Utajikubali mimi bado sijakamilika. Kwa hiyo kama sijakamilika, ninahitaji Ushirika na Mungu, ninahitaji ushirika na rafiki na watu wengine, ili nikiwa najua katika ushirika wangu na watu wengine kuna vitu nitajazilizwa. Hutakaa mtu wa msimamo tu mmoja hivi na hivi, ushauriki, uambiliki, ufanye nini? Mungu anataka mtu akuweza kuvunjika vunjika, mtu anayeweza kubadilika. Kile unachokielewa kiweke, lakini tafuta na kwa mwingine, huenda kikakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta mashauri ya mwingine, anaweza akakusaidia. Lakini umekaa kile unachokiamini, kile unachokijua wewe ndio wewe, sio wa kubadilika. Hata kwenye mahusiano yako na rafiki yako mtashindwana. Hata kwenye mahusiano yako na mpenzi wako mtashindwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tuwe na hizi tabia ambazo zitaweza kutusaidia kupata ama kuweka alama kwa ajili ya vizazi vyetu. Kubadilika kunakupa kukubalika. Chukua hiyo. Kubadilika kunakupa kukubalika. Haleluya. Kuna watu ni wagumu kweli kubadilika. Nikasoma neno moja akasema, yani ukiona mwenzio ni mgumu kubadilika, especially kwenye urafiki, kwenye mahusiano huko, ukimwona mkeo ni mgumu kubadilika ama mumeo, hebu wewe badilika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiona rafiki yako ni mgumu kubadilika, ana vitu ambavyo amevisimamia, wakati mwingine sio hata sawa, lakini ndo anaamini hivyo au amesimamia hapo, hebu wewe badilika ili umsaidie. Sio sema uta shauri yako hivyo sio na nini, haumsaidii. Lakini unapoamua kuvunjika vunjika ukabadilika, ukaanza kuendana kama unamuelewa, mimi inamsaidia na yule kuweza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo badilika unapoona mwenzio habadiliki, anza wewe kubadilika, kwa sababu hiyo ni tabia ambayo itakusaidia kuacha alama na itaimarisha mahusiano yako na Mungu ama na jamii yako. Tabia ya nne ni kusamehe. Kwenye mabano nikaweka kutubu, maana kutubu ni kugeuka. Hii ni eneo kubwa ambalo linarejesha na kujenga mahusiano tena, linaboresha mahusiano. Kusamehe. Wanadamu huko nje wanakuambia nitakusamehe, lakini ndugu yangu sitakusahau. Hey. Haiko hivyo. Mahusiano yetu na Mungu lazima yajengwe kwenye tabia ya msamaha. Ndio maana waliposema wanafunzi wanamuuliza Yesu atufundishe kusali, atufundishe kuomba. Ukiangalia sala ya Baba yetu inasema kanuni ya utusamee kama unisamee, utusamee makosa yetu kama. Kwa hiyo kwenye kama tulivyowasamee waliotukosea, kama ukuwasamee, ina maana kama hatujawasamee na sisi tutusamee. Lakini utusamee tu Bwana makosa yetu kama na sisi huku tulisamee, kama ambavyo tumewasamee na sisi wale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni tabia ambayo itakusaidia kuimarisha mahusiano yako na Mungu hata unapofika mahali umejikwaa, umeanguka, umedondoka, umejisahau, unarudi magotini kwa Mungu kumwambia Mungu unisamehe. Mungu unisamehe. Na kwa sababu iko damu ya Yesu iliyokwisha kumwagika kwa ajili yangu mimi niliyekuwa ni mjinga na mpumbavu, ninaitia hiyo damu initakase. Unarejesha mahusiano yako na Mungu. Haleluya. Haleluya. Na hii si kwa Mungu peke yake, hata kwetu sisi kwa sisi. Nimetoka kuzungumza nikasema katika ushirika kuna namna ya utofauti tuko nao, na hiyo ndio ladha ambayo Mungu ametaka tuwe nayo. Sasa katika huo utofauti kuna mahali unaweza ukakosea. Je, unavunjika vunjika? Je, unakusamehe? Je, unakuachilia? Je, unakubali kwamba nimekosea? Na je, unaomba samaha? Bwana Yesu asifiwe. Ili uhusiano wako na rafiki yako urudi, kama umekosea ni lazima uombe msamaha. Ili mahusiano yako na mume wako, mke wako yarejee vile alivyokuwa, taka msamaha.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini wengi mahusiano yetu na ndugu zetu yanaharibika kwa sababu tu ya kukosa kusamehe. Hicho watu wa Mungu, ndoa zinavunjika. Ndoa zinavunjika kwa sababu ya hii tabia hapa. Yeye ndio alionikosea. Yeye alikuwa ajui. Si na nini nini na nini. Hey. Wakati mwingine nilishafundisha nikasema hata kama una sababu 100 kweli umekanyagwa kabisa. Wewe uliyekanyagwa, kuna nafasi unaweza ukasema naomba nisamehe, mimi huenda niliweka mguu wangu nini vibaya ukanikanyaga, kumbe kiukweli umekanyagwa tu kwa sababu ameamua kukukanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Alafu haikupunguzi kitu, napenda kusema mtumishi wa Mungu Glory. Hainibadilishi, hainipunguzi mimi kuitwa hivi, hainiondolei nilivyo, yaani haifanyi chochote. Zaidi sana unamjengea yule mtu wakati mgumu kidogo. Pamoja na kumfanyia hivi, bado mimi ndo ananiomba radhi tena mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni tabia ambayo itatusaidia kuimarisha urafiki, kuimarisha mahusiano yetu na Mungu. Mungu Daudi aliupenda moyo wake kwa sababu alikuwa ni mtu wa staili hii, alikuwa ni mtu wa hii tabia. Itatusaidia kujenga ndoa zetu na ndoa zetu zikadumu. Haleluya. Tabia nyingine, heshima na nidhamu. Heshima na nidhamu. Kama hatuna hii tabia, cha kwanza, mahusiano yetu na Mungu ni ngumu. Lakini mahusiano yako na jirani yako ni ngumu. Na nimesema kusema Mungu hashushi gunia la hela akakupa. Gunia la hela liko kwa rafiki zako, liko kwa majirani zako, liko kwa mabosi zako, liko kwa wakubwa wako. Kama hautakuwa na nidhamu na heshima, kuacha alama kwa ajili ya vizazi vyako, sahau. Bwana Yesu asifiwe. Na hili ndilo chimbuko la uovu, la uharibifu, la dhambi kuingia duniani, kwa sababu ilifika mahali Lucifer akataka kujiona niko sawa na Mungu. Kwa sawa na chanzo cha uhai. Fungua Isaya 4. Isaya 4. Lucifer anajitamba Bwana, yani kama yani nafikiri kuna maneno watoto wengine wanasemaga huko mitaani kwa wazazi wao, yani ungechelewa wewe ningekuzaa mimi wewe. Unaletea mambo gani hapa? Ndio hiyo ilifika. Hakuna heshima, hakuna nidhamu. Isaya 4:14, my God. Niangalie hapa. Yes, Isaya 14. So Isaya 4. Isaya mlango wa 14 mstari wa 13 na wa 14 anasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho wa kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na aliye juu. Umeona hii kitu? Bwana Yesu asifiwe. Heshima na nidhamu ndio mwanzo wa anguko, ndio mwanzo wa kutoka kwenye kale kanafasi pale akashushwa chini kwa sababu ya ile talanta, kwa sababu ya kale kaneema ambako Mungu amekaachia kachembe kadogo tu kaneema. Na haka ndo kanaenda mpaka kwa waimbaji leo hii. Wanatembea kwenye kauwepo wa Lucifer. Yaani kwa sababu unaweza kuimba watu wakapokea. Yaani punde tu Mungu anahitaji heshima. Mungu anahitaji nidhamu. Lakini hata bosi wako anahitaji heshima. Mkuu wako wa idara anahitaji nidhamu. Hakuna mtu yeyote aliyezaliwa katika tumbo la mwanamke ambaye anapenda kudharauliwa. Awe na cheo, asiwe na cheo. Haleluya. Hakuna mtu yeyote ambaye anapenda kuonyeshwa dharau. Kwa maana hiyo, ukikaa katika hiyo tabia ya kuwa Sio mtu wa nidhamu, sio mtu wa heshima, ni mtu wa kuonyesha wengine wa nini, ni mtu wa kuonyesha dharau kwa wengine. My dear, unajichimbia shimo na utaingia. Haleluya. Utavunja mahusiano yako na ndugu zako, utavunja mahusiano yako na bosi wako, utavunja mahusiano yako na Mungu, kwa sababu hakuna namna unaweza ukawaheshimu au ukasema unamheshimu Mungu usiyemwona. Biblia imetuambia wakati wale unaowaona unawadharau, huo ni uongo na una unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza, mheshimu Mungu. Huyu Mungu atakufundisha namna ya kuheshimu wengine. Hamna namna unaweza kumwonyesha mwenzio unampenda na wakati Mungu mpendi, au kumwonyesha Mungu unampenda kweli wakati wengine unaowaona huwapendi. Huo ni unafiki. Ndio maana nimesema chanzo asili ya mtu ni mahusiano yake na Mungu. Ukiyaimarisha haya, mimi nakwambia mengine hayakupi shida, kwa sababu huyu ndiye atakayekufundisha namna ya kuingia na kutoka katika malango mbalimbali ya watu. Atakufundisha namna ya kusema na watu, atakufundisha namna ya kunyenyekea, atakufundisha namna ya kutii. Haleluya. Anachambua, anaitwa ngani na hakosei. Haleluya. Kwa hiyo hata kama mwanamume wako ni wa hivyo, eti baba hela ya mboga shilingi ngapi kwa mboga? Sijui hata 2000, 5,000. Mimi sina bwana. Huko anapekua, nakupa 2000 ile lenga. Sasa ili usiishi kwa shida, mpe heshima. Mpaka anahesabia hela mfukoni, wewe una heshima, wewe una nidhamu. Haleluya. Wale ambao wamezao wanahesabia hela mfukoni, nipungie. Hamwezi kupunga, ila nitawabamba tu. Nitawabamba. Kwa sababu ya nidhamu. Mwanamume, Biblia inasema kwanza ndio kichwa cha nini? Na kwenye kanisa bado Mungu ana, ndio maana wote ni wanawake, kwa sababu yeye ndio kichwa. Wote hapa wanawake, hata nyinyi wanaume nyinyi ni wanawake kwa Kristo, lakini sio kwangu. Kwa Kristo nyinyi wote ni wanawake. Lakini kwenye familia zetu mume ndio kichwa cha nyumba. Mume anahitaji heshima. Anahitaji heshima. Na sio tu yule mume ambaye ndio mume wako. Mwanamume yeyote anahitaji hivyo. Ndio hitaji la mwanamume. Ili uende naye sawa, hitaji la mwanamume yoyote. Hata kama ni Noela, Nolan au Noeli wangu kale unavyokaonaga kale. Yaani kanahitaji heshima eti. Kwa sababu ni nature. Yule mtoto ukimkemea isivyo sawa kwa kutokumheshimu, imekula kwako. Yaani ataongea na kwambia mpaka kigugumizi, machozi yako huku. Anaona sijatendewa haki kama mwanamume, hata kama ni mtoto. Sio, unaelewa? Kwa hiyo ni nature, wanaume wanahitaji kuheshimiwa. Na ili akiingiza mfukoni atoe ile 10,000, heshima. Mpe heshima. Kuwa mtu wa nidhamu. Kama mwanamume ni hivyo, Mungu ndiye ambaye ndio kichwa. Haleluya. Akasema katika Mathayo 15:8-9, asema watu hao wananiheshimu midomoni tu, lakini mioyoni mwao hakuna kitu. Anajua mioyo ya wanadamu ilivyo. Anasema hao wananiheshimu katika midomo, na kuheshimu e Mungu, na kuabudu e Yesu. Midomoni, lakini mioyoni walishamwacha siku nyingi.
Amen.
Watu wanaweza kumheshimu Mungu hapa maneno ya kuwakanena kwa lugha wakatokwa na jasho. Ni waongo. Mioyoni walishamwacha Mungu. Na Mungu wa watu hana haja nao, wasikwambie. Hana haja na watu ambao wana heshima za midomoni, lakini ndani yao ibada ya kweli ni ndani ya moyo wa mtu. Na ndani kuna dhihirisha nje. Haleluya. Lakini Mithali 3:9 na 10 sitasoma, anazungumza kwa habari ya kumheshimu. Anaweza kusema namheshimuje Mungu? Namheshimuje Mungu? Pastor anasema hii ni tabia kwa Mungu, namheshimuje? Okay, kwa mume wangu nitafanya hivi, nitatii, nitamsikiliza. Kwa Mungu mheshimu kutoka ndani. Yaani usisukumwe na mazingira, usisukumwe na watumishi wa Mungu, usisukumwe kufanya, anza ndani. Unaanza kumheshimu Mungu kutoka ndani. Halafu kwa Mungu pia heshima, sawa sawa na Mithali 3:9-10, anasema kwa habari ya matoleo kwamba mheshimu Mungu kwa mali zako. Hii ndio tutajua na kwa malimbuko yako, Biblia inasema. Hapa ndo Mungu anatupotaka kupima kama kweli unamheshimu.
Unalitii neno lake ya kwamba umheshimu yeye kwa dhabihu, umheshimu yeye kwa malimbuko, umheshimu yeye kwa mali. Kwa mali ni kwamba pamoja ninampenda Mungu, kumuonyesha na mheshimu, sina, yani ndio senti ya mwisho niliyokuwa nayo, lakini naenda madhabahuni, naitoa, natumia gari, natumia kuweka mafuta, natumia kuchukua boda, natumia kumlipia mwingine. Hiyo unamheshimu Mungu kwa mali. Kwa chombo cha usafiri anachokupa unawachukua na wengine. Huendi kanisani peke yako, unawabeba na wengine. Unamheshimu Mungu kwa ile mali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata kwa habari ya wazazi Biblia imezungumza, ili tuweze kuacha alama, ili tuweze kubarikiwa, waheshimu baba yako na mama yako. Heshima ya wazazi ni ili wewe uishi muda mrefu. Ukitaka kuishi muda mfupi, kiuka neno la Mungu la kutokuwaheshimu. Haleluya. Haleluya. Kuishi kwako muda mrefu kutakuwezesha na kukusaidia kuweka alama kwa ajili ya vizazi vyako pia. Haleluya. Pointi ya 6, kutoa ama kujitoa. Na hii ndio sumu inayoua ushirika. Hii ndio sumu inayoua ushirika. Roho ya ubinafsi, kuto kujitoa, kuto kutoa. Unataka wewe tu uwe ni mtu wa kupokea, lakini sio mtu wa kutoa. Hakuna ushirika wa staili hiyo. Haupo. Hauwezi kuimarisha ushirika na Mungu na watu wa Mungu na jamaa yako na familia yako kama wewe tu ni mpokeaji, sio mtoaji. Kuna ulakini kwenye hayo mahusiano kabisa. Haleluya. Hata kama Biblia imeelekeza mwanamume atoe kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya mke wake, kwa ajili ya uzao wake, lakini pia kuna sehemu ya mwanamke kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ninachokijua na ndivyo kilivyo, mwanamume ndio provider, ndio protector pia wa familia. Lakini mpaka provide, kuna vitu na wewe kama mke umeprovide. Kwa sababu niseme nini? Ili mume aweze kutoa na kujali familia yake sawa sawa na ambavyo Mungu amekusudia, kuna mambo mengine ya kawaida mwanamke utakuwa umeyafanya yaliyo katika uwezo wako, yaliyo katika nafasi yako kama mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ushirika kama hakuna kujitoa, kama hakuna kutoa, hakuna ushirika. Sumu ya ushirika, kinachoua ushirika ni ubinafsi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaandika hapa, ubinafsi ni uchawi unaologa na kusambaratisha umoja na ushirikiano. Yaani ukiona tu kuna uchawi wa mtu mmoja binafsi. Yaani anataka ni yeye tu, ni yeye tu, ni yeye tu, ni yeye tu. Haviendi. Leo tuna Tanzania. Tanzania ni muungano, ni ushirika wa Tanganyika na Zanzibar. Tukapata Tanzania. Alafu kwenye kujitoa ama katika kutoa, usitegemee mtatoa wote hafu hafu, ni uongo. Tanzania bara inavyojitoa au Tanganyika inavyojitoa kwa Zanzibar ni zaidi ya Zanzibar inavyojitoa kwa Tanganyika bara. Kwa kuna nafasi nyingine inakulazimu ujitoe zaidi, na kuna sehemu nyingine itakulazimu mwingine ajitoe zaidi. Lakini katika ushirika na katika patano hauna kwamba mimi nimetoa sana, mimi nimetoa kidogo, hakipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usisubiri upewe tu, tafuta nafasi ya kutoa pia. Kama hiyo siku yenu ya Valentine's Day, mimi sio yangu kwa sababu mimi kila siku I'm enjoying. Hiyo sio siku yangu, lakini nawaambia hiyo siku yenu hiyo mlioipanga ya tarehe 14, usitegemee tu kupokea. Hii bibi atanitumia nini, sio atanipa nini. Nawe fanya surprise, mpe. Andaa na wewe. Wewe ambaye mahusiano yako huko nje yako vizuri, basi andaa kwa siku na wewe. Hello? Jipange, jidadavue na wewe tuone. Sababu upande mmoja tu huwezi kuwa unatoa. Lazima na upande mwingine pia uonyeshe upendo. Kwa hiyo unapoonyesha upendo pia, kama ambavyo Biblia inasema, Hakutakuwa na choyo, hakutakuwa na ubinafsi, hakutakuwa na chuki, kwa sababu pande zote mbili zinafaidiana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipungie mikono kama unanielewa na uko tayari kuacha alama kwenye uzao wako kwa kuwa mtoaji na kujitoa kwa ajili ya wengine. Haleluya. Pointi ya 7 ya mwisho, uaminifu, utii na unyenyekevu. Biblia inasema humuinua mnyonge kutoka jaani na kumketisha pamoja na wakuu wa watu wake. Utii, unyenyekevu, uaminifu. Tabia ya Mungu ni tabia ya uaminifu. Tunaimba umwaminifu Bwana, yeye ni mwaminifu. Je, wewe ni mwaminifu? Ili Mungu awe mwaminifu kwako, wewe ni mwaminifu? Ili tuwe na mahusiano mazuri, watu wenye mahusiano mazuri jamani, kwanza wanaaminiana. Unamwamini Mungu, Mungu anakuamini. Yeah? Nilishasema hapa nikasema swala la mimi kumwamini Mungu ni namba, lakini Mungu kusema ninamwamini mtumishi wangu pale ni kitu kingine, rafiki yangu. Kama alivyosema kwa Ayubu, je, wamuona Ayubu mtumishi wangu nimepaka mafuta, he he. Nenda weka mguse na kumjua Ayubu ninamwamini ni jembe. Fanya unavyoweza pale. Mungu kukuamini sio simple simple. Sasa kama Mungu ni mwaminifu, je, sisi tu waaminifu? Sisi sio wezi? Tuna tabia ya uaminifu kwa Mungu? Kama tuna tabia ya uaminifu, ni rahisi na ni amina ya kwamba mahusiano yetu na yeye yatadumu, yataimarika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Je, tuna uaminifu kwa familia zetu? Kwenye kazi zetu ni waaminifu? Hakuna janja janja? Kwenye ndoa zetu ni waaminifu? Kwa sababu jamii inayotuzunguka, kama kuna kitu jamii yetu imekosa ni watu waaminifu. Jamani, kazi zipo, mitaji ipo, pesa ipo, ila hatuna uaminifu. Hicho ndo kitu ambacho tumepungukiwa. Tena si tu watu wasiomjua Mungu, watu wa dunia. Tena watu wa duniani wakati mwingine ni waaminifu kuliko wapendwa. Wapendwa hatuna uaminifu kabisa. Ewe sasa hivi jichukulie mwenyewe huko kwenye kona yako mwenyewe. Pastor Mdea yupo, kiongozi mwingine hayupo, wewe ni mwaminifu? Kama Biblia inasema tu unamwibia Mungu kafunguka 10 kule. Unapata hela bwana. Sio kwamba upate, unapata ila ni mwizi, sio mwaminifu. Wakati mwingine umeaminiwa mali, ni mwaminifu. Umeaminiwa watu wa Mungu, ni mwaminifu. Umeaminiwa mafungu ya 10 ya watu, ni mwaminifu. Au mtu anakurushia kama mimi mchungaji, ni rahisi kurushia hata mafungu ya 10. Pastor, nitolee nipata mshahara wangu, nimekurushia fungu la 10. Au ndo unasema Bwana Yesu asante. Kwani atakuja kuuliza umwasibu huko? Unaila juu kwa juu. Sio uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaachiwa kitu cha mtu anakikuta jinsi kilivyo, umekitunza. Uaminifu ni tabia ambayo itatupa kuweka alama. Mimi nakwambia unaweza ukaomba, unaweza ukafanya sijui nini. Kuna vitu, tabia ndogo ndogo hizi tukiwa nazo jamani. Kuna watu utakuwa unaitwa unapewa tu ufunguo wa gari. Na wewe unashangaa hii gari jamani. Umekuwa mwaminifu kwenye vitu vya watu. Mataifa wanatuzidi uaminifu. Kuna mtu alinunua eneo lake kule Zuzu kwangu kule, alishasahau mwaka 2000 sijui na ngapi. Imepita miaka karibu 10 na kama sio nenda 20, alishasahau. Amekuja kukumbuka juzi kabla ya mwaka mpya mwishoni. Akafanya utaratibu akapata mawasiliano ya wale kule alikokuwa amenunua mashamba. Nikaenda kulitembelea ile shamba na kuuliza document yule mtu amezitunza na mipaka ya lile eneo lipo kama ilivyokuwa. Akasema hakika Mungu ni mwaminifu. Lakini huenda hata huyu mtu pia ni mwaminifu. Kwa hiyo mali yake imetunzwa. Miaka imepita na sasa hivi eneo kule ni gharama eka karibu 10. Sasa hivi eka moja 1.5 na kuendelea mpaka Milioni 2. Mtu wa mataifa hamjui Yesu, mnywa pombe, mnywa nini, lakini amelitunza na nimelikagua tena, ameliendeleza, amekata mavisiki manini manini, amelilima. Sisi ni waaminifu kweli? Tutaweza kuacha urithi wa wana wa watoto wetu? Tutaweza kuacha urithi kwa vizazi vyetu? Tutaweza kuacha alama? Kuna wakati mwingine okay, hiki huna, hiki huna, basi Mungu anakuaminisha eneo fulani uwe mwaminifu, ili kupitia hapo Mungu akuchannels kwingine. Wakati mwingine Mungu amekuweka hapo ni daraja, yani hapo unapita, anakutrain, kuna mahali anakupeleka. Je, hapo katika hiyo nafasi ndogo umekuwa mwaminifu? Biblia inasema mkiwa waaminifu katika mambo madogo, ndipo hayo yanatengeneza credit ya kuaminiwa katika mambo makubwa. Haleluya. Jiangalie mwenyewe, kweli wewe ni mwaminifu? Unapewa kitu cha mtu ukipeleke, kinafika jinsi kilivyo? Au unaweza kudokoa dokoa kidogo kidogo, mara umefungua kuna nini? Huo sio uaminifu. Je, tu waaminifu? Je, tu watii? Tunalitii neno la Mungu? Tunatii watumishi wenzetu? Tunatii viongozi wenzetu? Tunatii neno la Mungu linavyosema la mwaka huu? Tunatii ratiba za Mungu alizotupa kuenenda kwazo? So uaminifu. Kwa ni lazima tutembee katika uaminifu na utii pamoja na unyenyekevu ili tuweze kumuona Mungu na sisi kuimarisha mahusiano yetu na Mungu. Mungu anapenda watu watii, anapenda wanyenyekevu, anapenda watu waaminifu. Na sio Mungu tu, hata jamii inayotuzunguka. Nimesema si kwamba hakuna mitaji, mitaji ipo. Si kwamba hakuna kazi kama ambavyo watu wanasema huko nje kazi hamna, kazi zipo, ila zimekosa watu waaminifu. Ukiwa mwaminifu kazi itakuja. Ukiwa mwaminifu pesa itakuja. Ukiwa mwaminifu chochote unachokitaka kitakuja, kwa sababu ni tabia za Mungu, na hizi ndizo tabia ambazo zinaweza kutupa vyeo, kutupa urithi, kutupa kuweka alama, kutupa kuchimba visima vyetu na tukapata maji, na maji yatakayotutosheleza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Simama kwa miguu yako. Praise mtuongoze. Tutaingia kwenye maombi kwa muda mfupi. Neema, sogelea microphone kwa ajili ya kuomba. Hili ndilo somo ambalo Bwana ametamani kutukumbusha katika mwezi huu na katika wiki tunayoiendea, katika mwaka huu, kwa habari ya visima vyetu, ili visima vyetu viwe na tija na ili tuweze kumuona Mungu na kuacha alama kama Ibrahim baba yetu alivyoacha alama ya visima. Tukaona Isaka amevichimba na vimempa faida na vikaenda kwa Yakobo na kuufikia ulimwengu. Ndivyo ambavyo tunapaswa kudumisha mahusiano yetu na Mungu, lakini pia na watu wanaotuzunguka, ili tuweze kupata neema ya kutusaidia kuacha alama. Mpenzi mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu wa AR Media, neno hili likafanyike ni baraka kwako, neno hili likakuvushe, likakusaidie kuweza kuacha alama. Roho ya utii, roho ya uaminifu, roho ya kweli, roho ya utakatifu ikaumbike ndani yetu. Lakini katika yote tukawe na ushirika wa kweli na mahusiano ya kweli na Mungu wetu. Mahusiano ya kwanza ni ya sisi na Mungu wetu, halafu hayo mahusiano mengine Bwana anaenda kuyafanya yakawa ni thabiti pia kwa watu wanaotuzunguka. Mungu akubariki sana na Mungu akakufanyia wepesi katika wiki unayoiendea katika jina la Yesu.